Yes, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Nadhani ni wengi tunafahamu namna ambavyo kiwanda cha burudani hususan muziki nchini Tanzania kilivyokuwa na nguvu, lakini kilivyokuwa sehemu kubwa sana ya ajira kwa vijana wengi sana. Lakini tukitaja Giants kwa Tanzania saizi, nadhani tutakuwa wanajulikana vema kabisa tukizungumzia muziki wa Bongo Flava. Kumekuwa na mvutano mkubwa sana kati ya record label mbili, Kings Music pamoja na Wasafi Classic Baby. Kabla hata Kings Music haijatangazwa, tayari kulishakuwa na mvutano mzito na ushindani wa kibiashara, huku pia hiyo issue ikienda personal zaidi kwa kutoelewana kwa misingi, lakini pia na namna ambavyo watu wamejiwekea utaratibu wa maisha, nikimaanisha kati ya Diamond Platnumz pamoja na Ali Saleh Kiba. Sasa ni kama hii vita yao inachochewa upya kwa sasa, ni kama vita imeibuka upya tena. Wengi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz amefanya uzinduzi wa video zake pale Mlimani City, na ni moja kati ya show ambayo imehudhuriwa na watu wengi, imefana of course, kafanya kitu cha tofauti sana tangu amedondosha hii EP yake, yani maanisha extended play ya 4. Ni moja kati ya vitu ambavyo wametumia nguvu kubwa sana promotion, lakini pia imefanya imepata mafanikio makubwa sana. Sasa moja kati ya kitu ambacho amekifanya katika teaser aliyokuwa ameiachia, ikiwa ni moja kati ya tangazo la kulaunch hizo videos zake atakapokuwa ameziachia, ni ile ambayo alitumia moja kati ya vitu vya kijeshi, yani ile mandhari ama idea ya kijeshi kwamba kama mwanajeshi fulani anaingia mzigoni na stuff kama hizo. Sasa hii imekuwa ni kubwa sana na imezua mambo mengi mengi mno. Kitendo cha yeye kutumia hiyo alama kama mwanajeshi imekuwa kubwa sana kiasi kwamba imezua matatizo. Crazy GK inasemekana yuko tayari kwenda mahakamani, lakini pia vita ikahamia kwa Mwijaku pamoja na Baba Levo. Kwanza kabisa ukipita katika ukurasa wa Mwijaku alianza kwa kumkebei na kumkejeli bwana Diamond Platnumz kwamba hii idea ya kuja na mwanajeshi, anasema hii ni sawa na iwe saluti part 2. Anasema kuna mpumbavu kaiga idea ya miezi 8 iliyopita nyuma ya mfalme Alikiba, leo anaenda kuizindua. Ni mpumbavu wa mwisho kabisa. Tuendelee kumheshimu mfalme Mwambino, punguza kuiga idea za mfalme, akimaanisha kwamba hii ni moja kati ya idea ambazo alizitumia bwana Alikiba katika wimbo wake wa Salute ambao alifanya na wengi tunafahamu alifanya na Rude Boy wa Nigeria, jamaa tunamaanisha ni Paul kutoka Nigeria, kwenye kundi la P Square. So mara baada ya posti hiyo ya Mwijaku, baadaye Baba Levo akaja akaijibu. Baba Levo akaja akaijibu hiyo posti ya Mwijaku na kuweka kabisa kwamba hizi mambo Diamond Platnumz alishafanya miaka 7 iliyopita, alishafanyaga hizi mambo, so kwenye 4 ni kama marudio. So hii ikawa ni kama majibizano ya hii vita, maana Diamond Platnumz anaonekana yuko ndani ya cage, alafu kukiwa na vijana ambao wameshika silaha na wakidhihirisha moja kwa moja kwamba kuna jambo likiendelea, yani kama ni mwanajeshi hivi anafanya jambo. Sasa baada ya posti hiyo bwana Mwijaku akaja akarudi tena na posti ya East Coast Team ambao anasema walikuwa na ngoma ya Amazangu Amazao, walikuwa wamemshirikisha Lady Jaydee ambao ni miaka 5 iliyopita. Anasema creativity, kwa sababu ukizungumzia Ama Zangu Ama Zao ni moja kati ya ngoma ambayo ilitolewa miaka ya nyuma kabisa ya 2000 na kitu huko. Jide enzi hizo anatokea tokea kwenye hip hop na stuff kama hizo. Mwijaku akasema creativity, anasema hii pia ni Tanzania Penal Code chapter 16. Anasema anayejua mwanasheria mzuri, maana tayari nimepokea simu kutoka kwa King GK, yuko tayari kuungana na mimi kesho kuzuia video za FOA mahakamani. Sema no plagiarism in Africa. Miaka 6 iliyopita tayari hii kitu ilishafanyika. So hii ni moja kati ya kitu ambacho ni kama inarudishwa upya vita ya Diamond Platnumz pamoja na Bwana Alikiba, kwa sababu hawa wote ni watu ambao wametumia hii idea na kikubwa zaidi imekuja kuwa si wale ambao wao ndio wamekuwa na idea hiyo, kwa sababu ukipita hata katika post za Diamond Platnumz alizoziweka, aliweka hiyo video launch na alizungumza baadhi ya maneno kwamba alikuwa anaogopa, na amesema kiukweli miongoni mwa vitu ambavyo amevifanya ni uthubutu. Sasa mwingine ambaye amekuja kununua hiyo vita amekuwa ni bwana H Baba, ambaye yeye pia alisema kiukweli unachotufanyia wasanii wa Tanzania sio kizuri. Kwa nini unaupiga mwingi sana? Anasema mpaka anasema nachukia tena. Hizi level ni zingine kabisa. Shikamoo Diamond Platnumz. Anasema ukifanya kizuri, nasema haya ni maamuzi yangu ya kauli ya simu haijaingia maji. Hongera sana. Leo tunakutana maeneo ya Mlimani City Cinemax, njooni na matusi mapya na furahi mkitukana. Mlimani City Cinemax. Akaweka hiyo post ambayo aliweka Diamond Platnumz, huku pia akisema kabisa kwamba yeye anamuunga mkono kwamba Diamond Platnumz ni kama anaupiga mwingi sana kiasi kwamba anawaacha mbali sana wasanii wengine, huku Mwijaku akilipinga swala hilo. Na kingine ambacho kimekuja kuibuka sasa juu ya hilo swala la kutumia idea ya wanajeshi na mambo kama hizo, imekuja kuwa ni mwingine aliyefanya jambo hili ni Soudy Brown. Nadhani wengi tunamfahamu Soudy Brown ni moja kati ya watu ambao pia wana support sana upande wa Ali Salehe Kiba. Yeye pia akawa ameweka posti hiyo hiyo Sudi na kuonyesha kabisa kwamba je, hii vita inaendaje, kwamba kuna upande wa Diamond Platnumz, lakini kuna wengine upande ule wa Ali Salehe Kiba, kwa sababu wengi wanaamini idea ya kutumia hizi combat za kijeshi alishazifanya Alikiba muda mrefu kwenye Salute, lakini pia Baba Levo anasema alishafanya pia Diamond Platnumz muda mrefu, ni kama marudio. Nini kinachoendelea? Je, ni ubunifu kuisha au ni ukubwa na ukuaji wa sanaa ya Bongo Flava? Naamini na wewe kama ni mdau wa muziki unaweza kuwa na neno ambalo unaweza kaliweka hapo ukahisi ni kipi kiko sahihi na jambo gani ambalo linafanyika. Kwa nini vita ya Ali Salehe Kiba inaweza ikaibuka tena pamoja na Diamond Platnumz? Hii inakuja pia katika moja ya interview ambazo alizifanya Diamond Platnumz, aliweka wazi, alizungumzia swala la kwamba Alikiba anamheshimu kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na consistency na ameisimamia nafasi yake kwa muda mrefu sana, jambo ambalo si rahisi. Wasanii wengi sana wameshindwa na walivyoshindwa kabisa, ni vigumu kusimama katika level hizo kwa muda mrefu. Lakini kitu ambacho wengi walikichukua wakasahau hayo yote aliyo appreciate, akasema bora kabahatika kwenye album yake kapata hit song moja ile Utu, jambo ambalo Kings Music wakaja wakamjibu kwa kejeli na wakapost video ya hiyo hiyo, akasema kale kasingo ketu kamoja kutoka kwenye album ndo hako ambako kanachezwa maeneo tofauti tofauti, maeneo mbalimbali, huku pia ikiwa ni jibu la moja kwa moja kwamba huenda hawakufurahishwa na ile kauli ya Diamond Platnumz ya kusema Alikiba amebahatisha na amepata singo moja tu ya Utu. Of course wengi walienda against na ile kauli, huku akisema jamaa Na stuff kama hizi. Na kingine ambacho wengi walikizungumzia ni kwamba huwezi ukamshindanisha yeye na wasanii wengine wa nchini Tanzania, kwa sababu ukimfanyia hivyo unakuwa unawaonea wasanii wengine. Anasema yeye ukimshindanisha na msanii yeyote Bongo atamkimbiza katika kila engo, atamkimbiza kwenye mauzo, atamkimbiza kwenye budget, anasema ya promotion yuko vizuri, pesa anayo, lakini pia atamkimbiza kwenye kuvaa kwa sababu yeye ni Mnyamwezi. So maneno haya huenda akawa amechochea zaidi ile vita iliyopo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Ali Saleh Kiba. Maoni yako ni nini ndugu mpenzi mtazamaji? Lakini pia hawa machawa, nikizungumzia Baba Levo pamoja na Mwijaku, ni moja kati ya watu ambao wanatia moto kweli kweli. Nini maoni yako? Acha comment yako nami nitapita nao moja kwa moja. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, maana Hatua TV with you everywhere.